Mtazamaji wa JKU Habari TV, tukiwa tupo katika kipindi maalum cha sanaa na michezo ndani ya Jeshi la Kujenga Uchumi, lakini huu ni mwendelezo wa vipindi vyetu ambavyo tunaendesha hapa katika studio za makao makuu ya Jeshi la Kujenga Uchumi. Lakini katika kipindi cha leo cha sanaa na michezo ndani ya Jeshi la Kujenga Uchumi, tunao wageni ambao wamefika hapa. Tutapata historia zao kwa ufupi, lakini tutaona ni kwa kiasi gani Jeshi la Kujenga Uchumi linapiga hatua katika sekta mbalimbali, lakini hasa leo sekta hii ya michezo ambayo wageni wetu hawa wataenda kutueleza kwa kina ni kwa kiasi gani basi wameweza kupiga hatua hasa ya kulitangaza Jeshi la Kujenga Uchumi, lakini kupitia sanaa na michezo ndani ya jeshi hili. Mtazamaji, mtangazaji wako ni mimi Juma Khatib Shali. Tuwe wote mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Kwa kuanza tu tunaeleza ni kwa kiasi gani basi Jeshi la Kujenga Uchumi linavyokuwa na mabadiliko, hasa ukizingatia kwamba kuna majukumu mama ya Jeshi la Kujenga Uchumi. Kwa mfano, Jeshi la Kujenga Uchumi jukumu mama ni la malezi ya vijana, ujenzi wa taifa, ambao hawa hufunzwa stadi mbalimbali za kazi kwa kuondokana na ile dhana ya kuitegemea serikali katika swala zima la ajira. Lakini si hivyo tu, Jeshi la Kujenga Uchumi pia lina jukumu la ulinzi wa nchi hii, ambapo kupitia kampuni ya wakala wa ulinzi wa Jeshi la Kujenga Uchumi inayosimamiwa na mkurugenzi Afande Luteni Kanali Kona Shaame, tumeweza kutoa huduma hii kwa kampuni, taasisi za kiraia, mahoteli mbalimbali, lakini si hivyo tu, katika masherehe mbalimbali. Mbali na hayo, Jeshi la Kujenga Uchumi lina jukumu la uzalishaji mali wa kupitia kambi mbalimbali. Jeshi la Kujenga Uchumi lina maeneo, lina viwanda ambavyo hivi hutumika kama ni sehemu ya uzalishaji mali ndani ya Jeshi la Kujenga Uchumi. Lakini pia kwa kuona Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, naye kwa kuona umuhimu wa taasisi hii ya Jeshi la Kujenga Uchumi akaona ipo haja ya kuwapa miradi mbalimbali ya maendeleo ili waweze kutekeleza, na tumeweza kuona kupitia miradi hii ambayo Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi chini ya afande mkuu wa Jeshi la Kujenga Uchumi Afande Kanali Makame Abdallah Daima, miradi hii imetekelezwa kwa 100%. Tukija lakini kwa upande wa Jeshi la Kujenga Uchumi kiujumla, tumeweza kuona kwamba Jeshi la Kujenga Uchumi ni taasisi moja kubwa ambayo ina mashirikiano makubwa makubwa sana kupitia maafisa wakuu, maafisa wadogo, wateule pamoja na wapiganaji sambamba na vijana hawa wa ujenzi wa taifa. Lakini leo kama nilivyokujulisha awali kwamba tupo katika kipindi chetu cha sanaa na michezo ndani ya Jeshi la Kujenga Uchumi, na tunao wageni wetu ambao ni zao la Jeshi la Kujenga Uchumi na wamefika hatua mbalimbali, lakini yote ni kuitangaza Jeshi la Kujenga Uchumi. Kwanza wageni wetu, karibu.
Asante.
Mtazamaji, kwanza awali ya yote twende tukawasikilize wakijitambulisha kwa ufupi na tuone ni kwa kiasi gani basi Jeshi la Kujenga Uchumi leo hii linajivunia vijana hawa ama wasanii hawa ambao wako chini ya taasisi hii muhimu ya Jeshi la Kujenga Uchumi. Tukija kwako.
Kwa jina naitwa Muharram Mohamed Omar, ni msanii wa taarabu na kwa jina la kisanii naitwa Siti Muharram. Nipo katika Jeshi la Kujenga Uchumi JKU, pia ni msanii wa Jeshi la Kujenga Uchumi JKU wa taarab.
Asante sana. Tumemsikia Muharram maarufu ni Kirembwe cha Siti Binti Sadi. Kama tunavyojua msanii huyu mkongwe hapa visiwani Zanzibar, akijulikana katika maeneo mbalimbali ya ndani lakini na nje ya nchi. Si Muharram tu, lakini pia tunaye msanii mwingine mpya, na yeye ataenda kujitambulisha na kutueleza machache tu kidogo. Kwako.
Kwa jina naitwa Kauthar Hassan Ali, ni msanii kutoka JKU na pia ni mpiganaji wa Jeshi la Kujenga Uchumi.
Asante sana mtazamaji, tumeweza kuwasikia wakijitambulisha, lakini wote katika utambulisho wao huu wamejieleza kwamba ni kizazi cha Jeshi la Kujenga Uchumi. Tukija kwako Muharram, ambaye mara nyingi tunapendelea kukuita Kirembwe cha Siti Binti Saadi, msanii maarufu hapa visiwani Zanzibar, lakini na nje ya Zanzibar. Labda tukija historia kwa ufupi tu, ni kiasi gani mpaka leo unaitwa Kirembwe cha Siti Binti Saadi, ambapo unamwakilisha msanii mkongwe huyu na mkubwa?
Kwa sababu kwanza niseme mimi ni mrithi wa Siti Binti Saadi. Yeye alikuwa ni mwimbaji wa Afrika Mashariki nzima, alikuwa anatoa sanaa yake kutokana na tukio lolote ambalo limetokea, ikiwa la kijamii, ikiwa la kiserikali, alikuwa anawakilisha kupitia sanaa. Na mimi pia nafuata zile zile nyayo zake kwa sababu napenda nyimbo zake ambazo aliziimba miaka hiyo. Kwa hiyo napenda sana kuimba nyimbo zake na mpaka leo ndo naendelea na kazi za sanaa.
Muharram, kazi hii ya sanaa ni kazi yenye changamoto nyingi sana, lakini tukija kwenye ule msingi wa historia yako, labda wewe kama wewe, pamoja na kusema kwamba uliiga kazi kutoka kwa Siti Binti Saadi, labda kwa wewe uliichukuliaje kazi hii?
Ndio. Ndio. Kwanza nilichukulia vizuri, alafu sikutegemea kama nitafika hapa leo, nikawa mwimbaji wa kujulikana, na nilianza sanaa hii nikiwa skuli primary. Nilikuwa nisoma soma sana mautenzi na historia yangu kwanza ilikuwa kidogo, ilikuwa na changamoto, lakini ndio ilinipeleka mbele. Nilikuwa napenda penda sana kusoma soma mautenzi. Kuna mwalimu alinigundua darasani, nilikuwa nasoma tu mwenyewe kivyangu vyangu, wakanichukua, wakanipeleka ofisini, nikaambiwa nisome kama nilivyokuwa nikisoma darasani. Na huo ndo ukawa ndo mwanzo wangu mie wa kuingia katika mambo ya sanaa. Kwa hiyo nilipokuwa skuli nilikuwa nashiriki tenzi, pia nilikuwa nashiriki na nyimbo katika kushiriki katika michezo ya elimu bila malipo.
Ndio.
Na baada ya kumaliza skuli nikajiunga na chuo cha Music Forodhani ambao walikuwa wanafundisha kupiga ala tofauti tofauti, na nikaanza kujifundisha ala, lakini sikuendelea kujifundisha ala tu, pia nikaingia katika sanaa ya kuimba ya taarab. Kwa hiyo ndo nilipoanzia hapo chimbuko, nikaanzia skuli alafu nikamalizia hapo chuoni, na mpaka leo ndo nipo katika sanaa hii ya taarabu. Na nimepitia vikundi mbalimbali, nimepita Nada Hawa Safa, nimepita magereza, kote humo nilikuwa naombwa, yani kama ni ombi tu nilikuwa naitwa na nilikuwa naenda, lakini tena mwisho nimeingia JKU na tayari nimeajiriwa JKU na sanaa taarab na naendelea nayo mpaka leo.
Asante sana, tumeweza kumsikia Muharram akitueleza at least historia yake kwa ufupi, ni kwa kiasi gani basi hadi leo hii amekuwa msanii maarufu hapa visiwani Zanzibar, lakini nje ya Zanzibar. Kwako Kau, ambaye wewe nawe ni miongoni mwa mazao ya Jeshi la Kujenga Uchumi, at least basi historia yako kwa ufupi, ili na wewe tuweze kukufahamu angalau kwa uchache.
Mie kusema la ukweli, naweza nikasema sijui kama ni kipaji tu chenyewe au vipi, kwa sababu yani kwanza nilianza kujigundua nilipokuwa nipo skuli. Nakumbuka nilikuwa nategemea kufanya mtihani form 2. Lakini baada tu ya kumaliza form 1 kutaka kuingia form 2, masomo yani nikasielewi kabisa, yani sitaki kusoma, vurugu. Nikaenda nyumbani nigombane na mama, baba, yani hivyo, yani sitaki chochote. Lakini ndo yani wao wananiforce kwa sababu kipindi hicho yani wewe mtoto huwezi kusema kwamba nini unataka au kipi ufanyiwe kwa muda huo. Wazazi wanajua kwa muda huo yani wewe unatakiwa tu kwamba wewe upate elimu tu. Kwa hiyo vikao vikawa vingi kwa sababu kweli nilikuwa sitaki kusoma na nilikuwa sijui kwa nini mwenyewe sitaki kusoma. Lakini kitu ambacho nilichokuwa nakipenda ni kuimba. Kwa hiyo siku hiyo walimu waliniita, badala ya kuniita akaniweka kikao, badala ya kuniweka kikao akaniambia hebu sema unataka nini? Kwa sababu tunakutarajia kwamba ufanye mtihani. Nikamwambia mimi ninachokitaka kusema la ukweli niseme, kwa sababu mmeniambia leo niseme. Kwa hiyo nikaambia tu kwamba mimi sitaki kusoma.
Mimi nataka kuimba. Kwa hiyo yani kusema la kweli walishangaa sana. Lakini hakukuwa na jinsi kwa sababu nilifanya mtihani hivyo hivyo kimagumashi, lakini mwisho wa siku mwenyewe nikataka kwenda kuimba. Na hata hivyo pia badala ya kurudi nyumbani nikafanikiwa kufanya mtihani, matokeo yakatoka hivyo hivyo vurugu, lakini badala ya hapo nikamwomba mama, kwa sababu mamangu mimi alikuwa mwimbaji, yani alishawahi kuwa mwimbaji. Kwa hiyo nikamuomba kwamba mama, naomba unisaidie kitu fulani, lakini siwezi, yani nahisi siwezi kufanya. Kwa hiyo naomba unipe company ya kwamba kile kitu niweze kufanya. Basi yani, lakini haikuwa rahisi kama vile ambavyo mimi nimechukulia, kwa sababu nilijua kwamba kuimba nitaimba tu mara moja alafu nitamaliza. Kumbe kuimba kunataka mazoezi, kila kitu, sauti ikae sawa na nini. Kwa hiyo kwa vile mwalimu nilikuwa naye ndani, kidogo ilikuwa afadhali, lakini nilikuwa na changamoto. Maana nilikuwa naweza nikaambiwa tu haya simama hapo uimbe. Nikaimba nikaambiwa ah, hivyo sivyo, unataka uimbe hivi. Yani kuna muda nilikuwa nachapwa kabisa kwamba niimbe ambavyo yeye anataka yeye niimbe. Kwa hiyo yani ilikuwa ngumu, lakini kwa uwezo wa Mungu nashukuru mpaka hapa nilipofikia kidogo. Nashukuru na naona mabadiliko na nina matumaini kwa sababu sipo pale nilipotokea. Kwa hiyo nashukuru mpaka hapa nilipofikia.
Asante sana. Tumeweza kumsikia na Kauthar akitueleza ni kwa kiasi gani na yeye alipata changamoto hizi hasa wakati wa kuanza tasnia hii ya uimbaji. Na tukija kwako Muharram, tumeweza kuona kuna dhana ya wananchi ama watu wanaohisi kwamba sanaa ni uhuni, hawana ile dhana ya kuona kwamba sanaa hizi ni sehemu ya ajira. Labda kwa upande wako hili unalizungumzia?
Hilo nalizungumzia kwa watu kwanza waache dhana hizo. Sanaa si uhuni. Sanaa ni kipaji cha mwenyewe Mwenyezi Mungu huko alivyokujalia. Unaweza kuwa humo katika sanaa lakini ukawa unafanya mambo ya ajabu. Yaani uhuni ni hobi ya mtu mwenyewe alivyojiwekea. Lakini sanaa ni kipaji, na sanaa inaweza kukupatia ajira, sanaa inaweza kukutoa pahala ikakupeleka pahala. Kama mimi sasa hivi mwajiriwa wa JKU kutokana na nini? Sanaa. Kwa hiyo waache dhana zile za kusema kama mtu anapokuwa katika sanaa anakuwa muhuni, labda anafanya mambo ya ajabu. Hapana, ni kitu cha kawaida tu, yani ile ni kipaji tu mwenyewe Mwenyezi Mungu alivyomjalia na mwenyewe vile alivyojiweka. Lakini sanaa sio uhuni.
Mtazamaji, sanaa sio uhuni, lakini sanaa ni sehemu ya kujipatia wewe ajira. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea tutaendelea na kipindi hichi cha sanaa na michezo ndani ya Jeshi la Kujenga Uchumi. Baki nasi.
Habari mteja wa PBZ, jinsi ya kutumia huduma za kibenki kwa PBZ Mobile Banking. Piga nyota 150 nyota 40 alama ya reli, ingiza neno la siri, utapata orodha ya miamala ambayo unaweza kufanya ukiwa na PBZ Mobile Banking, kama vile kuangalia salio, taarifa fupi ya miamala, yani statement, kununua muda wa maongezi, malipo kama vile ving'amuzi na umeme, kutuma pesa na mengineyo. PBZ Mobile Banking ni rahisi, salama, haraka. PBZ, benki ya watu, chaguo la watu.
Asante sana wadhamini kwa mapumziko haya mafupi. Tuendelee kutumia PBZ, benki ya watu wa Zanzibar. Mtazamaji, tukirudi tena katika kipindi chetu cha sanaa na michezo ndani ya Jeshi la Kujenga Uchumi, kama tulivyokueleza awali kwamba leo hii tunao wasanii wetu wa Jeshi la Kujenga Uchumi ambao wameweza kushiriki shughuli mbalimbali za kitaifa lakini na kimataifa, na tukumbuke kwamba wasanii hawa wanatambulika kisheria na serikali, lakini wameshapata tunzo mbalimbali hapa visiwani Zanzibar, lakini na hata nje ya Zanzibar. Labda tukija kwako Muharram, tumeweza kukuona katika matamasha mbalimbali ya ndani na nje ya nchi, lakini tumeweza kuona ukishiriki katika shughuli mbalimbali za kiserikali, lakini na shughuli za binafsi. Labda kwa upande wako hili unalizungumziaje?
Kwanza nashukuru kwa kupata tunzo ya Afrika Mashariki nzima. Alafu najivunia kwa hapa nilipo sasa hivi.
Kwanza kupata safari za kwenda nchi tofauti tofauti, wanasema nimeenda kutoa ujinga kidogo. Nimetembea nchi mbalimbali, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Pia nashukuru wasanii wenzangu walionisapoti, waliokuwa hawajanisapoti, lakini wote nawashukuru, na wananchi tofauti tofauti ambao wamenipigia kura mpaka nikafikia kupata zile tunzo. Halafu namshukuru kwanza, namshukuru rais wetu wa jamani wa Zanzibar kwa kutupa kipaumbele sisi wasanii. Alafu nashukuru kwa mambo yote aliyoyafanya kuipendezesha nchi yetu, kujenga masoko, maskuli, na mambo tofauti tofauti, yani hayaelezeki wala siyamalizi. Pia namshukuru mkuu wangu wa JKU Afande Kanali Daima kwa kutupa kipaumbele wasanii pia na washiriki wote, watu wa michezo, maaskari wengine, kwa kutupa vyeo na kwa kulisapoti hili ambalo tumelifanya kwa kutuunga mkono. Nashukuru sana.
Labda hapo hapo tukija katika kushiriki shughuli mbalimbali za kisanii hasa ndani na nje ya nchi, labda kuna nchi gani na nchi gani ambazo umeshawahi kwenda, lakini unapokwenda kule unaenda kama nani na unawakilisha nini?
Asante. Nchi nilizokwenda ni nyingi, lakini nitataja chache. Nimeenda Ujerumani, nimeenda Belgium, nimeenda Sweden, nimeenda Uturuki, nimeenda Dubai, mpaka nyingine nimezisahau. Na ninapokwenda katika nchi hizo nakwenda kwa mwaliko, naenda kama ni kitukuu cha Siti Binti Saad kwa kwenda kuwakilisha nyimbo za Bi Siti Binti Saad. Kwa hiyo ninapokwenda nchi moja, basi ujue kuna mwaliko nitakwenda na nchi nyingine. Yaani ni hivyo, nakwenda kule kwa kuwakilisha nyimbo za Siti Binti Saad ambazo zimepita miaka mingi nyuma, zilizokuwa zimeachwa tu haziimbwi. Na nashukuru naziwakilisha vizuri na wanafurahi na wanaenjoy pia.
Hebu kabla ya kuendelea mbele, Muharram, hebu tuupe kionjo ama utupe kionjo ambacho unamwakilisha Siti Binti Saad, at least kwa ufupi tu hapa ndani ya nchi, lakini na nje ya nchi.
Ndio. Sawa. Machozi ya huba ayuha yaeni yameni mwaika sili nikashiba nikafurahika, sili nikashiba nikafurahika, wangu mahabuba ayuha yaeni ameshanitoka, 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 wangu mahabuba ayuha yaeni.
Asante sana Muharram, tumeweza kukusikia ni kwa kiasi gani basi unaliwakilisha taifa, lakini unaiwakilisha familia ya Siti Binti Saad hasa katika tasnia hii ya uimbaji. Na tukumbuke kwamba kipindi hewani ni sanaa na michezo ndani ya Jeshi la Kujenga Uchumi kupitia TV zetu za hapa makao makuu ya Jeshi la Kujenga Uchumi JKU Television.
Ndio.
Na tukija kwako Kao, tumemsikia Muharram akitueleza au akituimbia kionjo fulani ambacho kimekuwa kikitushawishi ni kwa kiasi gani basi anamwakilisha vyema Siti Binti Saad.
Ndio.
Lakini hebu Kao, kwa ushiriki wako wa shughuli mbalimbali kwako ukoje?
Kwa upande wangu mimi kwenye kuliwakilisha jeshi langu, kwa sababu mimi ni msanii ambaye niko kwenye jeshi. Kwa hiyo kazi zangu ambazo naziwakilisha vizuri ama nafanya vizuri, unakuta kwenye matamasha, baadhi ya matamasha, kama hivyo mambo labda ya maonyesho, mambo ya harusi na nini na nini, yani unakuta vitu kama hivyo, mambo ya maholi. Kwa hiyo yani sana sana nakuwa nashiriki sana sana, yani Vitu kama hivyo.
Tukija kwa upande wako Muharram, unakuta kwamba ni juzi tu tayari mmepata tuzo hii ya Afrika Mashariki ukiwa we, lakini ukiwa na Kau Kinanda hapo, labda tuzo hile ilikuwa kuwaje mpaka ikaangukia kwa Kirembwe cha Siti Binti Saadi?
Sijui nijibu vipi, lakini kitu chochote kizuri kinaonekana mapema. Siwezi kusema labda niliimba vizuri au nikasema nimeimba vibaya au labda nimewakilisha vizuri au nimewakilisha vibaya. Lakini wale ambao walikaa chini wakaangalia, wakatizama uwiano wa nyimbo hii na hii, wao ndo walijua kama ile kitu kilikuwa kinafaa na haki yake kupata tuzo. Kwa hivyo mimi kama mimi msanii nimepokea, pia nawaambia nawashukuru, na nashukuru kwa mpaka pale nilipofikia, mpaka hapa nilipofikia kupata tuzo tatu za Afrika Mashariki nzima. Nashukuru.
Nyimbo ipi ambayo imekupa tuzo hiyo, lakini unaweza ukatuimbia kidogo?
Yeah, nyimbo inaitwa Kijiti. Kijiti nyimbo ya Siti Binti Saadi miaka hiyo ya nyuma kama nilivyokuambieni iliyopita, lakini imetokea kuchukua kidedea cha tunzo tatu, na nyimbo hii niliimbia ndani ya kikundi cha Jeshi la Kujenga Uchumi, yani JKU, na ikanipatia ushindi. Alhamdulillah, nashukuru. Tazameni, tazameni alivyofanya Kijiti. Tazameni, tazameni alivyofanya Kijiti, kumchukua mgeni, kumchezesha foliti, kumchukua mgeni, kumchezesha foliti, kenda naye maguguni, kamrejesha maiti, kenda naye maguguni, kamchezesha foliti.
Asante sana, tumeweza kumsikia Kirembwe cha Siti Binti Saadi. Mimi nitapendelea sana kukuita Kirembwe cha Siti Binti Saadi kwa sababu kuna mwakilisha mmoja ya wanafamilia wako ambao wametrend sana Zanzibar, lakini na dunia kwa ujumla.
Ndio.
Kwa upande wako Kau Kinanda, labda kuna nyimbo ambayo imekupa tuzo hii ya Afrika Mashariki, na tukikumbuka kwamba ni juzi tu katika Goodfellow ya mkuu wa Jeshi la Kujenga Uchumi katika kuwapongeza maafisa aliwataja pale hadharani, ni kwa kiasi gani basi mmemheshimisha ye mkuu wa Jeshi la Kujenga Uchumi, lakini si mkuu wa Jeshi la Kujenga Uchumi, ni Jeshi la Kujenga Uchumi kwa ujumla wake, lakini aliwa promo sana na kuvutiwa na kile ambacho mmekifanya. Kwa kweli alisema pale nikimkariri kwamba mmeliwakilisha vizuri jeshi, lakini na nyinyi mmejitengenezea historia ambayo haitoenda kufutika, lakini na akaahidi kuwapatia chochote yeye kama mkuu wa Jeshi la Kujenga Uchumi. Kwako Kao, kwa hii tunzo ambayo umeipata, labda nini hasa ilikupatia?
Kwa upande wangu mimi siwezi kujua kusema la ukweli, kwa sababu mimi nilikuwa msanii ambaye katika wasanii ambao walikuwa wanapambania tunzo. Kwa hiyo siwezi kujua kwamba sababu yani kilichosababisha mpaka mimi nikapata tunzo. Yani kuna maswali mpaka hivi sasa hivi najiuliza. Yani maswali yalikuwa mengi sana, lakini nashukuru kusema la ukweli, nashukuru wenzangu, wasanii wenzangu, marafiki zangu, jamaa zangu na wananchi kwa ujumla. Yani naweza nikasema nashukuru kwa sababu mimi bila kura zao nisingepata ile tunzo.
Hebu tupe kionjo cha nyimbo ambayo imekupatia tunzo na leo hii unajisemea mwenyewe, lakini unalisemea jeshi kupitia sanaa hii na tasnia hii ya uimbaji.
Haya, nyimbo ambayo imenipatia tunzo inaitwa Mjini Mipango. Sasa siwezi kujua kwamba tunzo yani imekuja kwa sababu ya jina, kwa sababu ni kitu ambacho kipo. Mjini bila mipango huwezi ukaishi ama huwezi ukaenda.
Kwa hiyo nitaimba. Mjini mipango mambo mishemishe, sijaja kuuza sura naomba mnipishe. Mjini mipango mambo mishemishe, sijaja kuuza sura naomba mnipishe. Natafuta pesa nile na wanangu mie, hata kama nikikosa mipango ya Mungu Mjini mipango, mjini mishemishe, pandisheni mabango ila yangu muyache.
Asante sana. Kumbe Jeshi la Kujenga Uchumi ni miongoni mwa taasisi moja kubwa sana, taasisi ambayo ni ya kuigwa kupitia taasisi nyingine. Mi kwanza niwapongeze kwa jitihada zenu za kuona kwamba sisi ni wasanii ambao wakubwa, lakini bila shaka mtakuwa mna malengo yenu ya kufika zaidi ya hapo ulipofika, kwa sababu kwanza nikija kwa Muharram, umetembea nchi nyingi sana, na hiyo kutembea peke yake kwanza ni fursa, lakini bila shaka kuna maslahi ambayo umeweza kuyapata kupitia tasnia hii. Labda unawanasihi nini wananchi, hasa kwa kuona kwamba tasnia hii ya uimbaji ama sanaa hizi za uimbaji si uhuni, bali ni sehemu ya ajira, lakini ni sehemu ya kujipatia kipato?
Kabisa. Na wanasihi wananchi kwanza wasituvunje moyo, watuunge mkono, alafu wasichukulie dhana ya kusema labda usanii au sanaa ni uhuni. Hapana. Sanaa ni daraja, yani ni daraja ile unapanda ili kutafuta riziki au kujitafutia maisha. Kwa hiyo tunawaomba wananchi au wapenzi watuunge mkono zaidi na sio wasituvunje moyo. Alafu pia na wanasihi na wasanii wenzangu ambao wanaanza kuingia katika hii sanaa ya taarab wasivunjike moyo, kwa sababu utakapovunjika moyo lile lengo ambalo ulikuwa umelipanga basi litaharibika. We tia pamba za masikio, kwa sababu wasanii wengi tuna tabia kuchokorwana chokorwana, huyu kasema hivi, huyu kasema hivi, lakini fanya kama wewe husikii. Wakati tayari ushajiwekea malengo, basi endelea kuendelea kufanya malengo yako, na inshallah Mungu atakupeleka pahala ambapo wewe mwenyewe ulipokuwa unapataka, kwa sababu na sisi ndio tulikotoka huko, maneno mengi, vikwazo, yani ndo mengi, ndo kama hivyo tunaambia wahuni, lakini tulitia pamba za masikio na tukasema wakati mimi lengo langu hili hapa, mimi nitaendelea kufanya, na nilifanya na mpaka nilipofikia, namshukuru Mungu mpaka nimefikia kwenda nje huko, kwenda nchi mbalimbali, nimejionea sehemu tofauti tofauti. Alhamdulillah, nashukuru.
Sanaa hii tumeweza kuona ni kwa kiasi gani basi tunaiwakilisha hata tabia ya nchi, lakini tunaiwakilisha jamii zetu.
Ndio.
Lakini kawe kwa upande wako bado ni kijana mdogo, kijana ambaye upo katika misingi ya kutafuta, ni msanii mchanga, lakini umefanya mambo makubwa. Labda kwa upande wako la suala la usanii na kwa umri wako huu, unaizungumziaje changamoto hii ya sanaa hasa kwa nyinyi akina dada?
Haya, kwa upande wangu mimi naweza nikasema tunapitia mengi kwa sababu ni vijana, lakini pia tunakumbana na vitu vingi sana. Cha kwanza, changamoto kubwa ambayo tunaipata ndio kama hivyo, kuna baadhi ya watu ambao hawatupendi, tunatengwa kwa sababu yani ndio hivyo, mtu anaweza akasema yule hapana, kwa sababu anafanya kitu fulani, kwa hiyo sitaki mazoea naye, sitaki maongezi naye, sitaki mazoea na wanangu. Anaweza akafundisha vitu vibaya hivyo. Kwa hiyo unaweza ukakuta ndio hivyo, yani mtu anaweza akakuchukia ama unaweza mtu yani hivyo, yani kutafsiriwa vibaya, yani mtu anaweza akakutafsiri vibaya, lakini we mwenyewe yani kwa upande wangu mimi kwamba nashukuru kwamba mwenyewe najivunia kipaji changu na sanaa yangu, kwa sababu kule nilikotokea ama vitu ambavyo nimevifanya sasa hivi ni kwenye kutoka kwenye hiyo sanaa yangu, ambayo nashukuru mpaka hapa nilipo sasa hizi najenga kwa sanaa yangu, nafanya vitu vikubwa vikubwa kupitia hiyo sanaa yangu. Kwa hiyo unakuta kwamba mwenyewe na maendeleo, japokuwa mtu baki tu yani hawezi kujua, anaweza akajua tu kwamba ndo nafanya uhuni na nini, lakini hawezi kujua mwenyewe Napata kitu gani au nafaidika na nini? Kwa hiyo mtu sio rahisi kusema labda aanze kukuchambua yani hivyo, yani akutafsiri kwa wema, sio rahisi kwa sababu ni sanaa. Alafu sanaa kwetu sisi hapa, yani mtu anaweza akaona ndio hivyo, yani watu wanajua ni uhuni, lakini sanaa sio uhuni.
Muharram, kwako wewe, kwa sababu wewe ni msanii si wa jana na leo, umeshaenda sehemu tofauti, lakini umeshafanya mambo mengi kupitia hii sanaa. Kuna ile dhana ya kukiuka maadili na silka zetu hasa kwa wasanii, na tukumbuke kwamba wapo baadhi ya wasanii ambao ni kweli wana tabia ya kukiuka ama kwenda kinyume na maadili yetu ya Kizanzibari. Labda kwako wewe, kwa wasanii hawa ambao unahisi bado wako nje ya maadili yetu, unalizungumziaje au unawaambia nini?
Naambia kama wana tabia hiyo waache, kwa sababu sisi, yani niseme ni Watanzania, tumetoka katika mifupa ya Watanzania, alafu tuangalie asili yetu, mababu zetu na mabibi zetu, kitu gani walikuwa wanafanya, kwa sababu kama hao wasanii ambao wamepita, tulikuwa tunaona mavazi wanovaa, tulikuwa tunaona mashairi au tunasikia mashairi ambayo yalikuwa yametungwa, hata kama kulikuwa kuna kitu kibaya pale, kuna tusi, lakini wewe huwezi kulifafanua. Ila nawaambia hasa ni watunzi, niwaambie watunzi ambao wanatunga haya mashairi ya nyimbo za sasa, wajitahidi sana kuingiza katika mambo ya maadili, wazungumze jamii, wazungumze mapenzi, lakini wasizungumze kiundani zaidi, yani wasizungumze yani kila mtu akajua kama umekusudia kitu gani. Yani tuiheshimu sanaa. Tukisema tusiheshimu sanaa, tutakuwa hatuwaheshimu na wale ambao walianza. Sisi sasa hivi ndo tupo, wao ndo walianza na wakatuachia, sasa hivi hawapo. Kwa hiyo tujitahidini sisi ambao tunachipukia sasa hivi, tujitahidini kufanya yale maadili, tuangalie mavazi walikuwa wakivaa wazazi wetu, mabibi zetu na mababu zetu, alafu tuangalie na ule ushairi ambao ulikuwa umeandikwa pale, usikiuke yale maadili.
Mtazamaji, kipindi hewani ni sanaa na michezo ndani ya Jeshi la Kujenga Uchumi Zanzibar JKU. Tukumbuke kwamba vipindi hivi vinaenda kila baada ya wiki ambapo tunavirusha kupitia TV zetu za JKU Habari TV hapa makao makuu ya Jeshi la Kujenga Uchumi Saateni. Na leo hii kama walivyojitambulisha awali, tunaye mgeni wetu Muharram ama Kirimbwi cha Siti bin Sadi, lakini tunaye Kau Kinanda. Tumewasikia mengi, wameelezea vizuri na kuona kwamba Jeshi la Kujenga Uchumi katika tasnia hii ya sanaa na michezo imepiga hatua. Lakini je, Jeshi la Kujenga Uchumi kwa upande wa sanaa kupitia mkuu wetu wa Jeshi la Kujenga Uchumi Afande Kanal Makame Abdallah Daima, ndani ya Jeshi la Kujenga Uchumi ile taswira ya jamii kupitia hii tasnia ya sanaa inaonekanaje?
Taswira inaonekana vizuri, tunashukuru kwa mpaka hapa tulipofikia, ila wasituchoke tunapokuwa tuna matatizo, tunapokuwa tuna shida, pengine kuna upungufu wa kitu, tulikuwa tunaomba kwa mkuu wetu, lakini mpaka sasa hivi kajitahidi, anatuunga mkono na sisi tutamuunga mkono, na tunategemea yani kumfurahisha zaidi, tusimwangushe kama tulivyofanya mara hii. Insha Allah, kama atakuwepo basi azidi kuyaona maendeleo yetu, kwa sababu na yeye tayari katuonesha mambo mazuri na katupa vitu vizuri, katupa mwongozo vizuri, kazungumza na sisi vizuri. Kwa hiyo na sisi tunategemea kumpa kitu kizuri, yani hatutegemei kumwangusha au kufanya kitu kibaya. Tunategemea kufanya kitu kizuri na yeye afurahi, ikiwa hapo yeye, akiwa yupo mwingine, ategemee kupata vitu vizuri kutoka kwetu.
Muharram, Jeshi la Kujenga Uchumi miongoni mwa majukumu makubwa ni malezi ya vijana, ujenzi wa taifa, na tukumbuke kwamba jukumu hili ndio jukumu mama la Jeshi la Kujenga Uchumi kama tunavyomsikia Afande Kanal Makame Abdallah Daima.
Naam. Ndio.
Lakini katika kitengo hichi cha sanaa, hasa kitengo cha tarabu, kina vijana ambao tunawalea, na mnaowalea ni sisi ama ni nyinyi ambao mpo zamani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Labda katika malezi ya vijana, kuandaa vijana kuwa wasanii bora kwa upande wa Jeshi la Kujenga Uchumi, hasa kwa sehemu hii ya sanaa, unatuambia nini?
Ndio. Vijana ndo tunao, tumewapokea na tunao, tunawafundisha.
Jinsi ya kwanza tunafundisha nidhamu, na nashukuru mpaka sasa hivi hakuna aliyekiuka yani yale maagizo ambayo tumewapa, kama tulivyofundishwa sisi na viongozi ambao tumewakuta, na sisi vile vile tunawafundisha wao kutokana na vile sisi tulivyofundishwa, na mpaka sasa hivi tunaenda vizuri na tunaendelea kupokea vijana tunao, na alhamdulillah wapo vijana wazuri wanafanya kazi vizuri, wanaiwakilisha JKU vizuri mpaka sasa hivi tunashukuru. Wengine ndo hawapa, alhamdulillah, Mungu kawaongoa na washaajiriwa, na inshallah waliobakia nao nafasi zilizokuwepo na wao inshallah watakwenda, na mpaka sasa hivi tuko nao vizuri na kazi zetu zinakwenda vizuri kupitia wao.
Kauthar, kwa maelezo ya Muharram kwamba wewe ni mfaidika, ulianza kwenye ujenzi wa taifa, lakini hatima yake leo hii umekuwa askari kamili kupitia hiyo hiyo tasnia ya sanaa. Lakini katika ufaidikaji huo tumeweza kuona mkuu wa Jeshi la Kujenga Uchumi akiwapa kipaumbele hasa vijana hawa ambao wanajenga taifa ndani ya Jeshi la Kujenga Uchumi. Kama wewe unalizungumziaje, ikiwa ni mmoja ya waliofaidika ndani ya Jeshi la Kujenga Uchumi kupitia vijana ujenzi wa taifa, lakini kupitia tasnia hii ya sanaa?
Kiupande wangu mimi naweza kusema kwamba kweli nimetokea kwenye vijana. Lakini pia sio kijana ambaye yani nililizika tu na kukaa. Kijana ambaye kweli nilikubali kuwa kijana, lakini nikataka kuwa sehemu fulani ambayo nilikuwa kijana lakini nilikuwa niko taarabu. Kwa hiyo niko kijana natumikia, lakini niko pale kwa ajili ya kutafuta kitu fulani ambacho sasa hivi niko nacho. Kwa hiyo kikubwa ambacho nataka kusema kwamba au kuwanasihi vijana wenzangu kwamba tuendelee kulitumikia jeshi, kwa sababu kuna watu ambao wanakuja vijana, lakini mwisho wa siku baada ya kwamba kukata tamaa, labda ajira, kukaa sana ama kuchelewa, mtu anaona bora hakuna cha maana, bora niondoke. Ila kitu kikubwa ambacho nataka kuwaambia wenzangu, kwa sababu mimi ndo nipo na mimi ndo nilikuwa kijana, lakini sasa hivi nimekuwa askari na nanufaika na nafaidika na kupitia na jeshi langu. Kwa hiyo ni wanasihi vijana wenzangu kwamba kikubwa tu sehemu kama hizi za kutafuta ama kwenye kujenga taifa ni kikubwa ni ustahimilivu, kwa sababu tunatafuta.
Asante sana mtazamaji, haya yote ni matunda ya ujenzi wa taifa kupitia Jeshi la Kujenga Uchumi. Endelea kubaki nasi katika kipindi hichi cha sanaa na michezo ndani ya Jeshi la Kujenga Uchumi, lakini utapata kujua vitu vingi vya kufurahisha, vya kuburudisha, lakini utaelimika kupitia Jeshi la Kujenga Uchumi, lakini kupitia JKU Habari TV iliyopo hapa makao makuu ya JKU Saateni.